Haikutani, hilo ni tatizo lingine kwenye mfumo wako wa maisha. Yaani kama ukijijua mishahara yako unayopata haikutani.
Ukijijua mishahara yako wewe unayopata haikutani.
Na sio kukutana tu, haikutani kwa kiwango kikubwa. Sio ubakie na buku useme imekutana.
Kwanza watu hawawezi kufahamu mishahara kukutana manake ni nini. Yaani mshahara huu ambao umelipwa sasa hii wa mwezi wa sita,
Unaokuja ukute una hela ya mwezi wa sita.
kwa hiyo unaokuja ukiingia unakutana na hela ambayo ipo.
Kama hauna, tafadhali mambo mawili.
Moja,
Hiyo kazi acha.
mbili,
Hiyo mbili, hiyo kazi acha.
sahau kuhusu kufanikiwa. Lakini mimi nakupa tatu, sahau kuhusu kufanikiwa.
Ukishaacha kazi, yaani ukishaona yani wewe
Mishahara haikutani.
haijawahi kusalimiana. Sio ubaki na buku useme imekutana.
Hapana, sio hivyo.
Imekutana benki.
Benki inatakiwa ikutane mishahara. Yaani unaona kabisa.
Yani kuna mshahara unaingia unasema huu ni wa mwezi wa ngapi? Hujui kwa sababu hujawahi kwenda benki kuchukua mishahara yako.
Hujui. Hapo ujue unatoboa.
Wewe unakaribia kufanikiwa wewe.
Unatoboa lakini
Lakini kwamba ukienda unakwangua, unasubiria mwezi mwingine. We.
Na sasa tukusubiria.
We, unajiuliza we.
Unajiuliza. Ujue utoboe. Kwa hiyo bwana, ichukue hiyo asubuhi na mapema kabisa.
Toboi.
Ukiona mishahara yako haikutani, basi shughuli una.
Wewe basi tena.
Bwana Super Tech mjomba.
Tafuta mchongo. Bana, muda wa Super Tech. Sasa bana, kwenye teknolojia huku wakati tunafurahia mambo mazuri ambayo yanaletwa na teknolojia, ndugu yangu, ipo taarifa pia ambayo imetukumbusha mambo mengine bana. Kule nchini Uingereza bana, kuna udukuzi ambao ulifanyika kwenye kompyuta moja ya hospitali ya pale inaitwa King's College NHS Foundation Trust, ambayo hii ni kompyuta ambayo ilikuwa ikimhudumia mgonjwa masuala ya damu.
Okay. Okay. Kwa hiyo kompyuta ile ndio imedukuliwa yani sasa hapo.
Sasa wakati inaendelea na huduma kwamba mgonjwa yupo anafanyiwa vipimo vya damu kwa kutumia hiyo kompyuta, watu wakaidukua ile kompyuta ikapigwa virus.
Okay.
Kwa hiyo mifumo ya ile kompyuta ikaharibika, ambapo mwisho wa siku yule mgonjwa alifariki.
Bana. Oh, teknolojia na mambo mengi bana.
Ndio nimesema sasa hapo wakati tunafurahia kwamba teknolojia inatuletea mazuri kupima na nini na nini, hii mgonjwa imemuondoa uhai wake.
Mambo mazuri. Bana, kwa hiyo unajua udukuaji.
Udukuaji.
Yani si umeona kwa mfano kama hivyo. Hospitali lazima ilete mambo mengi. Kwa mfano sasa huyo imeingia kwenye kompyuta ambayo inafanya vitu kama hivyo.
Kweli kweli.
Lakini kuna wengine unaweza ukadukua ukachukua taarifa za wagonjwa na yenyewe kaleta madhara mengine vile vile.
Ndio.
Umeona? Nakumbuka kwa hapa kwetu ndio maana bungeni, kama unakumbuka mjomba, wabunge waliwahi kulizungumza kuhusiana na kuwepo na, walisema sera maalum, kama sio sheria, kuwepo na sheria ambazo inabidi sasa ziangalie haya matumizi ya AI ambayo sasa hivi yanazidi kushika kasi.
Saizi imekuwa balaa.
Kwa sababu unajua sasa hivi mzee mwenzangu unaweza ukaiambia AI ifanye kitu fulani na mzigo ukatokea.
Juzi nimeiambia naomba unitafutie picha yangu mtandaoni yoyote niweke niko na Trump tunafanya mahojiano.
Sumona.
Uliona ile niliweka kwenye Instagram, nikamwambia tu dunia imefika huku.
Jambo limeisha.
Watu wakasema bwana umefikaje Marekani? Nikamwambia sikiliza, AI nimeielekeza tu.
Umeona sasa? Kwa ndio maana waliomba kuwepo na miongozo na sheria kwenye matumizi. Umeona sasa watu wamedukua. Kwa hiyo walipodukua
Mgonjwa kafariki bana. Kwa hiyo taarifa imetolewa na hospitali hiyo, wana kwamba alifanyika shambulio la kushtukiza kwenye kompyuta hiyo na kusababisha mifumo yote ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kumponya huyo bwana kuharibika.
Okay.
Sasa wenyewe wanasema ni kirusi ambacho kinaitwa Qilin Ransomware ndo aliingia kwenye hiyo kompyuta, kiliwekwa kwenye hiyo kompyuta kwa kudukua, kwa hiyo ikasababisha bwana janga hilo.
Iliingia
Kwa hiyo tuwe makini pia, teknolojia pia sio kwenye mazuri tu, wakati mwingine inasababisha majanga kama hayo.
kwenye matumizi ya Yani nafikiri hii hapa tuchukue kama angalizo na sisi wa Tanzania kwa wale ambao wenzetu mnatumia tumia teknolojia. Unajua kuna watu wajanja sana kwenye teknolojia.
Kweli.
Mtu anaweza wewe mjomba uko zako nyumbani kule, mtu akachezea kompyuta yako ukiwa huko nyumbani.
No.
Au mtu yuko nyumbani akachezea kompyuta yako hapa ofisini.
Sio unasikia zile sijui kompyuta sijui ya benki sijui imefanya nini, haya imedukuliwa, kompyuta sijui ya wapi imedukuliwa.
Kaka, wewe amini siku hiyo mimi nipo zangu sehemu na laptop hiyo. Nashangaa bwana usiguse wewe, subiri tu hapo. Naangalia hivi nakuta watu anaichezea, yani mtu yuko nyumbani anaichezea kutokea nyumbani kwake anaichezea ile kompyuta.
Mtu anaichezea udukuaje?
Bwana vipi, anasema siku hizi teknolojia imekuwa sana.
Imekuwa sana,
Mtu anaweza kudukua laptop yako popote pale ambapo yupo.
anaitumia.
Tuandikie bana kupitia namba yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Tuko live pia YouTube channel yetu ambayo ni EastAfricaRadio. Njoo tuachie ujumbe wako na sisi tutausoma vizuri kabisa. Msaka Habari anapatikana Instagram hivyo.
Ndio bana, Exaudi Msaka Habari andika pale.
Bas.
Ndio mimi nipo pale.
Na ile picha yako ya MC naona kula sana za weekend.
Nipo pale. Nipo pale. Nipo pale. Ukitaka nitafute tu. Bei sawa na bure.
99.0
EastAfricaRadio.